Tunaripoti hapa katika kata ya Levolosi iliyopo hapa katika jiji la Arusha, ambapo hii leo imetokea hali ya taharuki baada ya gari kubwa aina ya VX kuingia katika mgahawa huu maarufu ambao unafahamika kwa jina la Cafe La Zein na kuweza kusababisha majeraha kadhaa kwa watu waliokuwa wanapata huduma ndani ya mgahawa huu.
Kwa jina naitwa Ebeneza Moshi, ni meneja msimamizi wa hoteli hapa Cafe La Zein. Kwa asubuhi tumepata ajali kidogo imetokea hapa, imesababisha madhara kama yanavyoonekana. Ni mteja alikuwa anakunywa chai hapa na wenzake, lakini kwa muonekano alikuwa anaonekana ni amelewa. Kwa muonekano alikuwa anaonekana amelewa. Tumemwambia mwenzake asimpe funguo, lakini akampa funguo akaendesha, akaingia kwenye gari, baada ya kurudi reverse akarudi nyuma kule akagonga gari nyingine barabarani. Baada ya hapo kushtuka amegonga gari kule, ndo akaja moja kwa moja akaingia ndani, kupanda stage ya kwanza, stage ya pili na kuingia ndani. Na madhara yote yaliyotokea ni kuna mtu mmoja aliyogonga ambaye ni mteja, alikuwa anapata huduma ya chai hapa, amekimbizwa yuko Seliani hapo hospitali. Havihusiani kabisa. Havihusiani kabisa, yeye ni mteja mwingine na ajali nyingine tofauti. Hatuna, hahusiani na mgogoro wowote uliokuwepo.
Ayo TV pamoja na millardayo.com imezungumza na mashuhuda ambao wameeleza jinsi ambavyo waliweza kufahamu tukio hili na kusema chanzo kinadaiwa ya kwamba mtu huyo ambaye alikuwa anaendesha gari hiyo aina ya V8 alikuwa akirudi nyuma na gari hiyo ilimshinda na kuingia ndani ya mgahawa huu na kuweza kusababisha majeraha ya watu wawili.
Mimi naitwa Ernest Mtandu. Ajali ilivyotokea baada ya kutoka humo ndani, dereva na watu wake wakaingia mwenye gari hapa imepaki hapo chini. Gari ilitoka hapo kwa spidi kurudi pale. Wakati huo mimi mwenyewe nilikuwa nimekaa pale, ikagonga ile gari nyeusi. Baada ya gari nyeusi, gari ilitoka pale kwa spidi ikaingia humu ndani. Ndio watu wa humu waliamaki wakati aliposikia mshindo, wakawa wakati inarudi wakajiami. Ndio maana haikutokea ajali. Tunajiuliza dereva shida ilikuwa ni nini, hakuna anayejua. Lakini gari ilivyotokea ndivyo nilivyoshuhudia mimi kama mashuhuda. Siwezi kujua kwamba gari issue ni nini iliyotokea kufanya hivyo. Aidha ni ajali kama ajali, au dereva katika kurudi reverse kwa nyuma alipaniki na bado akapaniki kurudi mbele.
Jina mimi naitwa Alidi Singano aka Mbongo Record. Bwana hapa mimi nilivyokuwa nakuja kuchukua sambusa hapa, nikaona tu gari imepalamia kule, hadi mwenyewe nikabidi niondoke mimi na pikipiki yangu, si ndio? Ikabidi sasa mimi niondoke, nikasema ni nini? Ikabidi sasa mimi ni wenzangu, si ndio mjomba wangu? Sasa ndio kitu kama hicho hapo, lakini huyu jamaa aligonga ile gari kule, afu katika kukimbia kaingia huku ndani. Ikabidi wateja wote tuondoke. Mimi nilikuwa hapo ndani, ikabidi niondoke. Ndio Mungu tu amesaidia, kwa sababu wateja wenyewe walikuwa wapo na wenyewe walikuwa kila mtu akawa amejihami akaondoka, akakimbia. Ndio.
Naitwa Makrina Mosha, ni mhudumu wa hapa Cafe La Zein. Muda ajali inatokea nilikuwa niko pale, kuna mteja alikuwa anahitaji chai kwenye gari, kwa hiyo nikampelekea. Gari iliyokuwa iko pale ndio ilikuwa imezuia ile ambayo imeingia humu ndani. Kwa hiyo muda nimempa pale chai, alikuwa anaforce sana atoke. Kwa hiyo meneja akaja pale akawa ameniambia nisogee nyuma kidogo. Sasa muda ni gari imeanza tu kusogea nyuma, ndio huyo aliokopo hapa akatoka akaenda akagonga ile gari kule nyeusi. Baada ya kutoka hapo akaingia humu ndani moja kwa moja. Amerudi nyuma ndio, ili yani kama mtu ambaye anageuza tu atoke.